Naitwa Shiza Ramadhani Kichuya, unaangalia PTV Tanzania.
Unasikia? Eh? Nasemaje? Wewe tulia wewe. Nyinyi mnatoa gani?
Yanga imeanzishwa mwaka gani? Hatua gani Yanga? Haya, tupo mtuoji mimi na Yanga ligi kuu Afrika. Yanga walifika hatua gani toka ianzishwe?
Hakuna ligi kuu Afrika. Hakuna ligi kuu Afrika. Ajui wewe. Achana naye.
Ngoja wewe sikia. Kaa hapa. Wewe subiri. Msimpe nafasi huyo akaongea ujinga.
Wewe unasikia? Ligi kuu Afrika hakuna.
Asiongee ujinga.
Wewe wewe
Asiongee ujinga.
Unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.
unasikia? Eh? Nasemaje? Wewe tulia wewe. Nyinyi mnatoa gani?
Yanga imeanzishwa mwaka gani? Hatua gani Yanga? Haya, tupo mtuoji mimi na Yanga ligi kuu Afrika. Yanga walifika hatua gani toka ianzishwe?
Hakuna ligi kuu Afrika. Hakuna ligi kuu Afrika. Ajui wewe. Achana naye.
Ngoja wewe sikia. Kaa hapa. Wewe subiri. Msimpe nafasi huyo akaongea ujinga.
Wewe unasikia? Ligi kuu Afrika hakuna.
Asiongee ujinga.
Wewe wewe nakwambia hivi.
Asiongee ujinga. Wewe unasemaje?
Nakwambia hivi. Nyinyi hakuna
Subiri, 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 subiri. Subiri basi.
Tabaki kuwa Simba. Hii ni
Amefika hatua gani huyu?
Mataulo wanaiba mataulo ya watu. Leo tulikuwa mjini kule Moshi mjini Kariakoo mzima. Moshi unatumikanda nini? Kimetokea nini? Wewe kama uwezi uwezi tu. Kama unaweza unaweza tu. Kubali na matokeo. Sio unatembea na mimoshi mjini, minazi unavunja vunja ya nini? Faida yao ndio hii. Wameshinda tatu na wauliza wamekwenda wapi? Wameshinda tatu wamekwenda wapi? Si wapo hapa hapa. Jana mimi nipita hapa kulitapakaa nazi hapa kote hapa.
Jana yeye.
Jana hapa kote taifa mzima nazi mtindo mmoja na manani ya mekundu mekundu. Manake nini?
Nini wanazalisha?
Manake nini? Wanadhalilisha nchi na mambo kama hayo. Wanadhalilisha nchi. Kama hawezi wanaweza, kama hawezi hawezi tu. Wacheze mpira mambo yataeleweka. Wamevunja nazi, wamefanya nini? Nazi wamevunja, wamefanya nini? Kwa hiyo mamlaka husika kama watusikia, walifanyia kazi swala hili.
Mimi nataka niseme jambo moja. Kwanza kabisa Simba ni shujaa. Simba ni shujaa. Nasema kwa nini mimi shabiki wa Yanga? Nasema Simba ni shujaa kwa sababu Simba kaamua kuja kufia nyumbani. Yaani hajataka kufia kule, kaamua kuja kufa nyumbani. Alichokifanya Simba ni 3 mara 0. Ni sawa sawa na 0. Kwa hiyo hakuna alichokifanya. Ushujaa wake kaamua kuja kufia nyumbani. Hakuna lingine tena. Simba wanatudhalilisha. Tumechoka kudhalilishwa. Jana mtu anazunguka hapo uwanja mzima, anaroga uwanja. Unasikia? Jana mtu anazunguka mtu jana anaroga uwanja mzima. Wewe tulia, wewe unafanya interview.
Turudi kwenye ligi ila wajipange vizuri. Sisi bado nafasi tunayo. Hakuna mwenye nafasi maalum. Mimi na nafasi, Azamu ana nafasi, Simba naye ana nafasi. Arudi ajipange. Na hivyo vipolo vyake walimbimbilizia vipolo kibao. Tunawasubiri waje kwenye ligi. Tunawapokea, tunawasubiri, sisi tupo. Sio wameenda wamerudi. Ila chengine nawaambia wajifunze, sio kila mwaka wanaishia sehemu hii. Nafasi hii wanafika nafasi hii. Wajipange, wapige hata hatua na maneno maneno wapunguze, watuheshimu sisi. Sisi ndo baba zao.
Asante sana.
Eh.
Mashindano ya klabu bingwa yalivyo, tumeweza kuona hata PSG wakimfunga Barcelona goli 4 kwake, lakini kule akapindua meza. Umeona, akaweza kumfunga 6-1 nadhani. Hii imetokea, lakini sisi tumetengeneza nafasi nyingi leo. Kocha amefanya alichofanya, wachezaji wamejitahidi wanavyojitahidi, hatukuweza kukizi vigezo vya kuweza kuwazidi goli moja tu ili tuwe sawia. Ina maana Simba hii tumejitahidi. Baada ya mpira umeona mashabiki wote wakipiga makofi kwamba wote wamefurahishwa na kiwango cha wachezaji. Sisi tunahesabu kwenye mashindano haya ya klabu bingwa lazima uingie mara kwa mara ucheze ili mradi uweze kufika fainali na kuchukua kombe.
kwenye klabu bingwa.
Kwa kiwango kilichoonyeshwa umeridhishwa kabisa, una kinyongo chochote mpaka unaondoka nyumbani kwako?
Hapana, siwezi kuwa na kinyongo chochote. Wachezaji wameonyesha mpira mzuri na Simba hii ni kubwa pamoja. Umeona Tadeo ametoka, amekuja kutoka na Unyango beki wetu tunayomtegemea, lakini waloingia wameziba kama anacheza vile. Huu ndio ukubwa wa kikosi. Tukisema kwamba Simba wana kikosi kipana, hii ndio kikosi kipana. Tumefanya mambo mazuri, tumecheza mpira mzuri, tumewaonyesha Watanzania wote, hawajatoka wanasononeka, wamefurahi, ila wanajua kwamba mpira una matokeo matatu, kwa sababu kwenye klabu bingwa ndio maana sisi tunasema kule kwenye ligi yetu hii ya Vodacom tunasema kwamba usungu msungile mdodo, mkulu miago anausungula. Yaani kumchungulia utamchungulia mtoto, mkubwa mwenzako inakuwa aghalabu kumchungulia. Lakini tumeona sisi leo tuko na wakubwa wenzetu ambayo huwezi kuwafananisha na ndugu zetu Utopolo. Ina maana kama Utopolo angecheza na yule, kama sisi kule tumefungwa 4, basi Utopolo angeweza kufungwa hata 20. Au hapa kwenye hii sisi tumemfunga yule 3, Utopolo angechezea 5 hapa na kuondoka kwao madongo poromoka. Ina maana huu ndio ukubwa wa kikosi chetu. Tumekosea, tumeshindwa kutumia nafasi zetu, basi tunajipanga kwa wakati ujao ili kuweza kufika mbali zaidi.
Simba amepiga mpira mkubwa sana. Sasa mtakutana katika mechi ya kipolo, tunaweza kusema hivyo, na watani zenu. Una nini cha kuwaambia?
Watani mimi nawaambia kwa kuwasisitiza, kwa sababu unajua hicho kipolo hawakitaki, wanadai pointi 3 zao, ambayo hizo pointi 3 hawawezi kupata. Kikosi hatujakiona, mwamuzi hajaingia, lakini wao kwa kuwa tunasemaga kobwina umoto midevu yokoka, wanapuliza moto huku midevu yao inaungua, wanajaribu kusema ile mechi sisi tulishashinda, wapewe pointi 3 zao. Ina maana sisi tunananiwa hadi sasa hivi tunasikitika kwa sababu wao hawajatoa kauli ya ile mechi kuicheza, lakini sisi tumekaa tunawasubiri kwa hamu. Baada ya hii kidonda, basi msumari wa moto unakuja kwao, lakini wao wanakwepa. Tunawaomba wajitahidi wacheze. Ukubwa una nafasi yake. Kwa hiyo watupe nafasi yetu ya ukubwa, tucheze na watoto wadogo, tujue tunaweza tukawahurumia, kwa sababu FA tushawakosa robo finali. Basi Mungu akijali atupangiwe nusu finali.
Hurumia kama ngapi chache?
Utopolo sisi kwa urefu ya Utopolo na maneno yao yalivyo mengi ya shombo, sisi hapa kwa Mkapa, sisi Utopolo sasa hivi tukifika hatuwezi kumfunga chini ya 10. Hatuwezi kumfunga chini ya 10.
Kipi kinakupa jeuri wewe Mzaramo?
Jeuri kwa sababu ninao mastreka wangu wote. Ukiangalia kwenye kimiani kila mtu ana goli nyingi sana, tofauti na wao walivyo. Unaweza kuangalia wale wanaokuwa kama wanacheza rede, hamna magoli yoyote wanayowawa. Sisi kila mchezaji anafunga, unaona viungo na nini. Ndio maana mimi nasemaga siku zote kwenye top 5 ya ufungaji bora Simba itaingiza wachezaji 3, kwenye top 10 itaingiza wachezaji 6 kwenye ligi ya ufungaji bora. Sasa Utopolo kwenye top 5 bale hatoingiza hata mmoja, na kwenye top 10 huenda akajitahidi akaingiza mmoja kwa tabu, kwa mbinde sana.
Kwa Mbinde. Shukrani.
Asante.
Naitwa Shiza Ramadhani Kichuya, unaangalia PTV Tanzania.